Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Viongozi wa CCM, wengine walikuwa ni mabalozi wa CCM, lakini wengine walikuwa wanatoka katika vyama vingine vya siasa. Ndio maana unapoona wingi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua jambo moja, kwamba kauli yetu moja ya kusema tuko tayari kumwondoa Bonnah madarakani pamoja na madiwani wa CCM. Hatuangalii itikadi za vyama, hatuangalii itikadi za dini, tunasema mabadiliko kwanza, vyama vyetu baadaye. Wanasegerea, niko sahihi? Kama niko sahihi, nyosheni mikono yenu namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi na wanasegerea wenzangu mlioko mahali hapa, mimi niliyesimama mbele yenu nilikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema. Nimekaa miaka 5 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona namna ambavyo wabunge wa CCM wanapopambana katika majimbo yao, wakiibana serikali ya CCM kupeleka mabadiliko na maendeleo katika majimbo wanayoyaongoza. Lakini kwa kipindi cha miaka 5 nimekaa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wangu Bonnah, dada yangu mpendwa kabisa Bonnah Kaluwa, hajawahi kuwa ni sehemu ya kuelezea changamoto zake katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasegerea, naomba niwasikilize, niwaulize, ni wangapi tuna TV majumbani mwetu? Mnyoshe mikono. Wale wenye TV majumbani mwetu nyosheni mikono. Mnamsikiaga mbunge wenu akitetea na kusemea changamoto zenu? Mnaosema msikiaji hamjawahi kumsikia, na hata mkimsikia anaongelea tu kipawa, nyosheni mikono namna hii waone. Mnaosema hamjawahi kumsikia akielezea changamoto zenu, nyosheni mikono. Na wale mnaosema kwa sasa hivi hatutaki kwenda na CCM, nyosheni mikono namna hii, nyosheni mikono namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na ndugu zangu wanasegerea, naomba mnisikilize. Nikiwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona na kuangalia jinsi wabunge wengine tena wa CCM jinsi wanavyoisumbua serikali usiku na mchana, na wakati mwingine wanakwenda mbali kwa sababu wanawajali na kujali changamoto za wale wanaowaongoza. Wakati mwingine huwa wanagoma, wanasema hatuipitishi bajeti hii mpaka waziri uje useme lini naleta maji kwenye maeneo yetu. Lakini sijawahi kumsikia mbunge wangu Bonnah Kaluwa akisimamisha bunge kwa ajili ya changamoto za wanasegerea. Ni kwa sababu hii, ndugu zangu wanasegerea, nimesema nisiwe ni sehemu ya kulalamika, niingie katika ulingo nimuonyeshe namna ya kuongoza wananchi.
Hii ni message sending. Uongo uongo.
Chaumma! Chaumma! Mheshimiwa mgeni rasmi, unapoona umati huu hapa umemwagika hapa namna hii, ni ishara tosha kwamba hapa tuko na vyama vyote vya siasa katika jimbo la Segerea, wakiwemo wana CCM waliochoshwa na utawala wao wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, na ninyi wanasegerea mnajua katika kata zetu 13 maji yetu ni shida. Uongo kweli? Wanaosema katika jimbo letu maji ni changamoto, nyosheni mikono namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kina mama hapo wanasema wao wanapata maji tarehe 30 kila mwezi, na maana mara moja kwa mwezi. Ndugu zangu, naomba mnisikilize wanasegerea, naomba mnisikilize. Wakati mwingine tunafanya makosa kuilaumu serikali iliyoko madarakani. Wa kuwalaumu namba moja ni wale viongozi tuliochagua kwenda kusemea changamoto zetu. Tanzania nchi ni kubwa, jimbo peke yake la kwetu lina mitaa 61. Naomba niwaulize, waziri wa maji Juma Aweso, bila kutokea mbunge kwenda kupiga kelele bungeni akimwambia mfano katika kata yangu ya Bonyokwa hatuna maji, Aweso ataota saa ngapi Bonyokwa kuna shida ya maji? Ataota saa ngapi kwamba kuna shida ya maji? Lazima mbunge asimame apige kelele, si ndio? Amewaongoza kwa miaka 10 na tuko katika jiji la Dar es Salaam, si ndio? Mimi nayetoka kule kijiji.
Masaa 24, si ndio? Na yule ni mbunge wa CCM aliyoko kule Misenyi. Shida iko wapi katika jimbo la Segerea? Shida ni moja tu. Tumeongozwa na kiongozi ambaye changamoto zetu sio kipaumbele chake namba moja. Ndugu zangu Wanasegerea, nimekuja kwenu kuomba ridhaa. Naombeni mniaminie, mnipe imani ya miaka 5 tu kwanza niwaonyeshe nginja nginja. Wale mnaosema mko tayari kunipa miaka 5, nyosheni mikono namna hii.
Kelele ya kwanza kwa misi yake, kelele ya pili kwa misi yake, kelele ya tatu kwa misi yake.
CHAUMMA! Ndugu zangu Wanasegerea, changamoto zetu ni nyingi, lakini barabara, Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama unawaona hapa, wengine wamekaa chini, lakini kwenye mikoa na majimbo mengine mikutano kama hii akina mama wanakuwa wamesimama wanarukaruka. Wamama hawa barabara mbovu hadi viuno vyao sasa hivi ni shida. Ni kwa sababu tuna barabara mbovu, barabara hazipitiki, lakini tuko na mbunge, lakini tuko na madiwani wa CCM. CHAUMMA! Ndugu zangu Wanasegerea, narudia tena kusema changamoto zenu nazijua, ninazifahamu na niko tayari kuzibeba kuhakikisha changamoto zenu ni changamoto zangu mimi. Maslahi yenu kwanza, ya kwangu baadaye, ndugu zangu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wapo wanaoweza kujiuliza kwamba kwa nini hukubakia kuwa mbunge wa viti maalum. Ndio maana kuna wale wanaopotosha wanasema huyu anayetaka kugombea jimbo la Segerea alikuwa ni mbunge wa viti maalum, ameifanyia nini Segerea? Kabla hujanioji nimeifanyia nini Segerea, mbunge mwenye dhamana ya kuongoza jimbo hili yeye ana lipi la kusema? Ndugu zangu, kwa wale msiofahamu, mbunge wa viti maalum ni mbunge wa mkoa mzima. Mimi nilikuwa ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Majukumu yangu ni ya kitaifa. Bunge la jimbo la Segerea lina mama yake, lina kiongozi wake ambaye alikuwa ni Bona Karua, na huyo ndiye alikuwa na dhamana ya kuhakikisha changamoto za Wanasegerea zinatatuliwa kila inapoitwa leo. Ndio maana baada ya kuona mambo haya nikasema hapana, hacha niingie katika mapambano, niwapambanie mama zangu na baba zangu na vijana wote, ili na ninyi mpate maendeleo ya kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na kwenye hili naomba niseme very clear, kuna msemo unasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Huna sababu ya kumnyonga mtu kama kuna haki unahitaji kumpa. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, Wanasegerea mnisikilize ili msije mkadanganywa. Alipoingia madarakani, yeye kama mama, yeye ni mama ambaye amewazaa vijana wa kiume na wa kike. Akasema marais wenzangu walionitangulia walikuwa wanatoa mikopo iliyokuwa inaitwa mikopo ya riba nafuu. Alipowaangalia wanawake wa Kitanzania, akawaangalia vijana na wenye ulemavu, akawaona vijana jinsi mnavyokwenda kuvuta bangi kwa sababu hamna kazi za kufanya, na wengine shule hamjaenda na hivyo hamwezi kuajirika. Akawaona kina mama ambao wote tunafahamu akina mama wengi wetu shule hatujaenda, uongo kweli? Kulingana na mazingira yetu ya Kiafrika. Akasema mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila mwanamke wa Kitanzania na kwenda kushusha fedha katika kila halmashauri. Hiyo fedha kina mama na vijana na wenye ulemavu wakopeshwe fedha bila riba hata shilingi ngapi. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimesema hivyo? Zile fedha ni za kwetu, ni kodi yako wewe na ya kwangu mimi, wala sio pesa za Mheshimiwa Rais. Lakini alipoingia madarakani akasema wacha nishushe fedha hizo akina mama nao waweze kujikwamua kiuchumi, lakini wajenge heshima katika ndoa zao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wamama unaowaona hapa wote wa jimbo la Segerea, wote nimewafikia katika mitaa yao, nimewafikia katika kata zao, na Uliopita tulikuwa na kongamano la wanawake 12,770. Wote kwa pamoja wanasema hawajawahi kupata mkopo ule wa 10%. Wale mnaosema mjawahi kupata hiyo mikopo, nyosheni mikono, nyosheni mikono namna hii. Wanasegerea, nisikilizeni niwaambie, kwenye hili wa kumlaumu sio Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye hili wa kumlaumu sio serikali ya Chama cha Mapinduzi, wa kumlaumu ni mbunge wenu Bona Karua na madiwani wenu 13 wameshindwa kuwafikishia fursa zenu ambazo kimsingi fedha hizo ni kodi zenu ninyi wenyewe. Lakini naomba niwaambie, nimesikia juzi katika clip wakati anazindua kampeni akasema anajua kuna changamoto kutokana na mambo ya mikopo. Akasema Mheshimiwa Rais eti hiyo mikopo alisimamisha. Naomba niwaambie kitu kimoja. Ilitokea kwa miezi michache mikopo ikasimamishwa, na sababu naomba niwatajie leo Wanasegerea ili msidanganywe. Mikopo ilisimamishwa kwa sababu viongozi wetu hawa hawa, mbunge, madiwani na watendaji na wale wataalamu wa masuala ya mikopo waliamua kutengeneza vikundi hewa. Na ndio maana rais alisema anasimamisha kwa muda ili wafanye mchakato wa kubaini majambazi ambao badala ya kuwapa kina mama na vijana mikopo, wao wanatengeneza vikundi hewa, na hizo fedha wakizipata wanapeleka kausha damu, alafu wanakuja jimbo la Segerea wanakuambia kausha damu tumefungua ofisi pale, unakwenda kukausha kwa fedha zako mwenyewe. Mnaosema mnajua nyosheni mikono, mnaosema mnajua nyosheni mikono. Ni kwa sababu hii naomba mnisikilize ndugu zangu Wanasegerea. Kwa sababu ya muda na kwa sababu tunakuja kukutana mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba katika mikutano yote, naomba niseme, naombeni ridhaa yenu mnichague na mtafutie kura nyingi za kutosha. Nitakapoingia madarakani, naomba mnisikilize. Kama sitawajibika kwa maana ya kusemea changamoto zenu, baada ya miaka 5 mna uwezo wa kuniwajibisha, si ndio? Kama tumewapa sisi ya miaka zaidi ya 60, hatupotezi lolote kama mtatuamini kama Chaumma, mkatupa ridhaa ya miaka 5, halafu muone namna vile tunavyoongoza jimbo hili la Segerea. Naomba niseme jambo langu karibia la mwisho, niwahakikishie Wanasegerea, ikiwa mtanichagua kwa kura za kutosha, changamoto zenu zitakuwa ni changamoto zangu mwenyewe. Nitatanguliza maslahi yenu Wanasegerea, lakini ya kwangu yatakuwa baadaye. Ninayasema hapa nikijua tuko katika maisha ya kidigitali, si ndio? Nisipoyatekeleza, najua waandishi wa habari walioko hapa watayaleta kusema ulisema nini katika viwanja vya Vingunguti. Ni kwa sababu hiyo nawaombeni wote mnaosema mnakwenda kunipigia kura na kunitafutia kura za kutosha, nyosheni mikono namna hii, nyosheni na pungeni mikono namna hii. Mtakaponichagua naomba mnisikilize. Mheshimiwa mgeni rasmi, natolea mfano wa kata moja nikwambie. Mfano kata ya Buguruni ni kata yenye wapiga kura wengi kwa maana ina wakazi wengi, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya cha serikali. Lakini tuko na mbunge anapita usiku na mchana, watu wa Buguruni na ni watu wenye uwezo wa chini kabisa wanakwenda kutibiwa katika hospitali za private. Na ndio maana magonjwa katika jimbo letu la Segerea, mheshimiwa mgeni rasmi, yamekithiri kwa sana, kwa sababu hakuna huduma bora za afya. Na ni kwa sababu hatujapata msemaji kwa ajili ya changamoto zenu. Mimi nakuja na niko tayari kuwa kisemeo chenu. Nitumeni Wanasegerea na mimi nitawatumikia. Nimalize mheshimiwa mgeni rasmi kwa kusema mambo yafuatayo. Katika jimbo hili la Segerea ipo michezo ya kitoto na ya kishamba na ya kijinga kabisa wanafanya wagombea wa CCM. Mosi, mheshimiwa mgeni rasmi, leo kuanzia saa 4 asubuhi katika kata ya Vingunguti, Kiwalani, Minazi Mirefu, kata ya Segerea, kata ya Kipawa na zingine, wana CCM, mheshimiwa mgeni rasmi, wamepeleka Kiwa wanawaambia magari yamekuja, mwe twende kwenye mkutano. Wakaingia wakiwa wamevaa uniform zetu kama mnavyoziona, wamewapeleka moja kwa moja. Na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wetu, wadau wetu wa mabadiliko wamewafungia katika ofisi la Chama cha Mapinduzi pale Wallet. Na nimetoa ripoti katika kituo cha polisi kwa sababu, Mheshimiwa mgeni rasmi, eti wanasema kwa sababu mgombea wao wa ubunge hakupata watu, walikuwa na kikao kama kikao cha harusi, akasema eti na sisi Chaumma tusipate umati. Umati mlioko hapa, nyosheni mikono juu namna hiyo waone. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wanawabeba watu wetu kuwapeleka, wakawa wanatupigia simu wanasema tunaomba mje mtukamate, wanatupeleka katika ofisi zao. Walianzia Vingunguti hapa, walipoona jeshi la polisi liko kulinda, wakahamisha magari kupeleka kule. Naomba nimwambie dada yangu Bona Karua na madiwani wote wa CCM, hizi siasa chafu haziwezi kukufanya ukashinda ubunge wala udiwani. Unaweza ukamfungia mtu katika nyumba, lakini akitoka na kwenda kukuchinja na kichinjio. Na mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu zangu Wanasegerea, nisikilizeni. Mnasema mnakwenda kuipiga kura ya ukombozi, si ndio? Lakini mnatoa vitambulisho vyenu vya kupigia kura, uongo kweli? Wengine najua mjatoa, lakini mnajua CCM wanatembea usiku na mchana, wanakusanya vitambulisho vya kupigia kura, uongo kweli? Wale mnaosikia na ambao hii hali imewapitia, nyosheni mikono. Mnaofahamu hili jambo, nyosheni mikono namna hii. Haya, anza mimi pasipo kushurutishwa na mtu yoyote, na kwa sababu niko tayari kwa ajili ya kuipiga kura ya ukombozi bila kujali itikadi ya chama changu, ninaapa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba nitampigia kura mbunge wa jimbo la Segerea kupitia Chaumma, na nitawapigia kura madiwani wote 13, lakini nitakwenda kutafuta kura zingine. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Pigeni makofi wana Segerea.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.